Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ndugu mnaofuatilia kipindi cha Morning Light kutoka hapa Gilgali, natumia nafasi hii kuwasalimuni kwanza, lakini pia kuwakaribisha katika kipindi hiki cha Morning Light. Kinakuja kipindi hiki kila siku asubuhi kutoka hapa Gilgal Pasiasi, na mimi ambaye nazungumza pamoja nawe ndani ya kipindi hiki ni Askofu Eliab Sentozi wa kanisa la Gilgal. Tuna shukurani nyingi mbele za Mungu ambaye ametuhifadhi, akatutunza na ametupa fursa tena ya kuiona siku mpya ambayo yeye ameifanya kwa ajili yetu, na tunazo sababu za kumtukuza, tunazo sababu za kumhimidi jina lake kwa ajili ya wema na uaminifu wake. Kwa hiyo karibuni sana. Nataka tuombe, tusome neno la Mungu. Baba Mwenyezi, katika jina lenye nguvu la Mwokozi wetu Yesu Kristo, naomba nikushukuru kwa sababu imekupendeza kwamba utupe siku njema tena, utupe fursa ya kuiona, na tunajisalimisha mbele zako kwamba utujalie kwa neema yako tuweze kusikia na kuelewa na kupambanua kile usemacho na maisha yetu. Naomba nikukaribishe, naomba nikupe nafasi, naomba nikupe kusema nasi katika jina takatifu la Yesu ninaomba na ninakushukuru. Amen. Nataka kusoma katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya Luka Mtakatifu sura ya pili, tasoma mstari wa kwanza mpaka wa nne. Mstari wa kwanza mpaka mstari wa nne. Siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu. Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao. Yusufu naye aliondoka Galilaya kutoka mji wa Nazareti, akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu, kwa kuwa yeye ni wa mbari na jamaa ya Daudi. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ujumbe ambao unataka kusema unasema ujulikane kwenu, ujulikane kwenu ndio ujumbe. Na katika kusema ujumbe huu ninamaanisha kwamba Mungu aliumba watu, lakini alipotaka watu waongezeke akataka pia watu wajulikane, waishi katika makundi yaitwayo jamaa au familia. Watu watambulikane kwa familia zao, watu wajulikane kwa jamaa zao, watu wajulikane kwa majimbo yao au kule waliko, kwa machimbuko yao, maeneo yao ambako ndiko machimbuko yao ya kijiografia. Na Biblia inasema katika Matendo ya Mitume kwamba aliweka hata na mipaka. Alifikia mahali katika mpango wake huo, watu walipoanza kuenea, akawapa mipaka, kila watu wakajua mpaka wao na nchi yao, na wengine wakajua pia mpaka wao na nchi yao. Yote hayo ni kutaka watu wasiitwe tu wa duniani, wasiitwe tu walimwengu, watu wajulikane, kila mtu ni wa wapi kwao, wawe na utambulisho wa wao ni wa wapi, where do they belong. Kila mtu ajulikane ni wa wapi, watu wa kwao ni kina nani, jamaa zao ni wapi, jamaa zake ni nani, kina nani ni jamaa zake, ijulikane. Na hiyo ina maana sana. Katika maana hiyo hiyo Ndipo pia hata alipotaka tumjue na tuzaliwe mara ya pili kama watu sasa waliozaliwa mara ya pili kwa Roho, watu ambao tumechaguliwa au tumepewa neema ya kumjua Mungu. Kwa hiyo tunaabudu, kwa hiyo tunaongozwa na tunasimamiwa, tunalelewa, tunakuzwa na tunaelekezwa njia za Mungu na tunafundishwa kuishi ndani ya njia za Mungu, kama alivyosema kule kwenye jamaa zetu za kuzaliwa kwetu, kila mtu awe na kwao, atambulikane kwa jamaa zake. Ndivyo na kiroho pia ikampendeza hivyo hivyo, kila watu wajulikane ni wa wapi, wanaongozwa wapi, wanalelewa wapi kiroho, familia zao za kiroho ni zipi, watu wajulikane ni wa jamii gani, ni wa familia gani. Kwenye vita, wana wa Israeli wakiwa wanatoka Misri, walikuwa naenda kwa jamaa. Jamaa gani itangulie, kabila gani itangulie? Wakati mwingine nasema Yuda, Yuda ndio watangulie. Wanaenda kwa vitani kwa jamaa zao au kwa kabila zao. Walikuwa wakiweka matuo yao kwenye kambi zile za jangwani wakati wanasafiri kutoka Misri kwenda Kanaani. Walikuwa wanaweka matuo yao kwa jamaa zao. Maeneo yao yalikuwa yanajulikana, kabila zipi zinakaa upande wa mashariki wa hema ya kukutania, zipi ziko magharibi, zipi ziko kusini, zipi ziko kaskazini mwa hema ya kukutania. Wanapiga kambi kwa matuo yao, kwa jamaa zao na kwa kabila zao. Alipoleta nchi ya Kanaani, akawagawia urithi kwa jamaa zao na kwa kabila zao. Wakagawa nchi si kiholela. Nchi ile ikagawiwa kwa kabila, na katika kugawa ndani ya kila kabila wakagawa nchi katika kabila zao kwa jamaa zao, wakawa hivyo. Jambo hilo lina maana sana. Matendo ya Mitume, kanisa lilipoanza, lilianza kujulikana kwa familia za makanisa yao ya nyumbani. Walikuwa wanajua wapi ni wa wapi, wapi ni wa wapi. Walijitambua kwa utaratibu huo. Sura ya 4 ya Matendo ya Mitume, Petro na Yohana walipoachiliwa kutoka gerezani baada ya kuponya kiwete mmoja pale hekaluni, wakazuiliwa wasitangaze tena jina la Yesu. Maandiko anasema walipotoka wakaenda kwa watu wa kwao, watu wao, maana yake lile kundi wanalokusanyika nalo katika maombi na katika ibada mbalimbali. Maandiko anasema wakawajulisha watu wao, mara wakampazia Mungu wote sauti, na walipokuwa kiomba mahali walipokuwa pakatikiswa, wakajazwa Roho Mtakatifu tena, wakaenda kuhubiri neno la Mungu kwa ujasiri. Yakobo anaandika, anasema mtu wa kwenu, maana yake yule mtu ambaye mnamtambua ni mwamini mwenzenu, ni mtu ambaye mnashiriki naye katika karamu za upendo, yani ibada, ushirika wa meza ya Bwana na mambo kama hayo. Mtu wa kwenu akiwa hawezi, aende aite wazee wa kanisa. Maana yake anajulikana kwa wazee wa kanisa, ni mtu ana kwao kiroho, ana watu wanawajibika naye kwa sababu ni wa kwao. Mtu huyu anaenda kwa wazee wa kwao, wale wanaomlea, wale wanaotazama ustawi wake wa kiroho na wa kimwili. Walikuwa wakijulikana wazee wa kanisa. Aende kwa wazee wa kanisa wanaojua huyu ni mtu wa kwetu, wanaomtambua, na yeye aende kwao kwa sababu anawatambua, hawa ndio wazee wa kwangu.
Aende kwa hao wazee wamwombee na wampake mafuta kwa jina la Bwana, naye atapona, na hata kama ametenda dhambi atasamehewa. Wazee wakamwombee rehema, wazee wa kanisa, watu wa kwao waseme huyu ni wa kwetu, huyu amepotoka, amekosea jambo, lakini ni wa kwetu, amerudi kwa jambo hilo alilopotoka, ona anaumwa, amepatwa pia na magonjwa. Kwa hiyo wampake mafuta kwa jina la Bwana, wamwombee na rehema, asamehewe. Wazee wa kwao wamwombee rehema kwa Mungu, wamwombee, wamwekee mikono, wampake mafuta kwa jina la Bwana, na halafu wamwombee, halafu atapona na dhambi yake itasamehewa. Mtu wa kwenu ana moyo wa kuchangamka, aimbe zaburi. Yakobo anaandika, mtu wa kwenu kama hana matatizo, ana moyo wa kuchangamka, aimbe zaburi. Mtu wa kwetu. Kwa Biblia ilituweka katika namna hiyo, watu wajulikane kwao. Sasa Mungu anataka kama tunavyojulikana kwenye familia za kuzaliwa, na hatutaki twende mahali tukaroe, tuendelee kuwa tunajulikana, tuendelee kuwa tunawasiliana na kwetu, tunawasalimia wa kwetu, tunawaambia tupo, tunaendelea vizuri, na wao wanatuambia wanaendelea vizuri. Kama hivyo ndivyo ilivyo kwenye kanisa ni zaidi. Watu wanadhani ni jepesi kuwa na kwenu pa kimwili, lakini kwenye mwili wa Kristo au kwenye familia ya kiroho uishi kama huna familia. Unaishi kama unakaa kwenye kanisa, lakini kanisa halijui unaishije, halijui umeamkaje, unashindaje, unalalaje, una hali gani, halijui, kwa sababu haujihusishi nalo, haujihusishi na mambo yake kabisa. Ukitoka umesafiri, kanisa halijui umesafiri. Ukipata changamoto ukaumwa, kanisa halijui, huambii mtu. Ukifanikiwa unalificha kanisa lisijue, kwa sababu mnatengeneza ubinafsi, watu wasije wakajua kama Mungu anakubariki. Ukiwa na mambo ambayo ni ya furaha, hauliambii kanisa, yani hauambii watu wa Mungu, jamani, njoni mfurahi nami, Mungu amenipigisha hatua hii, Mungu amenisaidia, tufurahi pamoja kwa jambo hili. Hatuna, tuna maisha ambayo tunaishi kama hatuna familia, na kwa sababu tunaishi hatuna familia, shetani anatuonea. Wengi tunapigwa huko kiroho, tunapigwa mpaka tunachoka, tunapigwa mpaka tunarudi dhambini, tunapigwa mpaka tunawaza kuacha wokovu, tunapigwa mpaka tunakata tamaa ya maisha, kwa sababu hatujulikani familia. Tunakosa hata wa kusimama pamoja nasi. Kwenye familia tumejitenga, tunaenda kusali mara moja moja kama wageni, na tukisha sali tunatoka, hakuna chochote tunachotaka kujua ndani ya familia ile. Hatujui familia yetu inakwenda wapi sasa, hatujui sasa hivi wanafanya nini, hatujui hata vipaumbele, hatujui hata maono, hatujui hata mipango, hata tukijua hatujishirikishi nayo, hatujali kufuatilia, hatujali tufanye nini, hatujali wajibu wetu we upi, hatujali katika hayo yaliyopo tufanye lipi, na si tufanye lipi katika hii familia yetu, na si tuijenge vipi familia yetu. Wengi wetu hatujali, tunaishi kama si familia yetu, na familia yetu ikipata changamoto tunaikimbia. Familia yetu ikipata changamoto tunailaumu, tunaikosoa.
Kwa sababu hatuna familia, tunaona kama si familia yetu. Na mimi nataka niwaambie ndugu mnaonifuatia katika programu hii, Mungu ametaka uwe na familia ya kiroho. Kama ulivyo na familia ya kimwili, ametaka uwe na familia ya kiroho. Useme mimi ni wa familia hii, na watu wa familia hiyo wakikuona unasema ni wa familia, wanasema kweli, maana huyu tunaye, maana huyu mambo ya familia anajihusisha nayo, ibada za familia tunamwona ni mshiriki mzuri wa familia, kazi zinazofanywa kwenye hii familia, huduma zinazotendwa na hii familia, yuko bega kwa bega, yuko karibu sana kwenye kazi zote zinatendwa na hii familia. Maono ambayo hii familia inayo inayapasuu kwa ajili ya kuyatimiza, huyu tunamwona kabisa ana nafasi yake kubwa sana katika kutimiza maono ya familia hii, dira na malengo ya familia hii. Yuko bega kwa bega, tumesimama naye bega kwa bega. Huyu ni wetu, huyu ni wa familia hii kabisa. Kuna watu kwenye familia hizi za kiroho, familia hizi zingekuwa zinakana watu kama ambavyo wakati mwingine familia za kimwili zinaweza kukukana zikakwambia, wewe bwana unajifanya wewe unajifanya wewe unaweza peke yako, unajifanya wewe una mambo yako, hutaki kushirikiana pamoja na sisi. Huko kwenye familia zetu za kimwili yanatukutaga huko. Huwa kuna wakati zinatuambia wewe unajifanya unaweza peke yako, unajifanya hujali wenzako, unajifanya ushirikiani na wenzako. Huko yapo. Huku kwenye familia za kiroho wakati mwingine tunawaonea aibu watu, hatuwaambii wakati wanatuhitaji, hatuwaambii kwamba lakini wewe si ulikuwa unajifanya unaweza peke yako. Hatuwaambii kwa sababu nadhani tunatumia upendo wa Mungu. Lakini kwa kweli naomba kila mtu ajifikirie kwenye hilo. Na mimi sijui katika utaratibu wa enzi hizo za Kaisari Augusto katika utawala wa Rumi, sensa zao zilitaka kuwatambua watu kwa familia zao. Wewe sawa unaishi Nazareti, lakini wewe familia yako ni ya Nazareti. Wewe kama si ya Nazareti, nende kaandikwe kwenu. Watu walisafiri, wanatoka mkoa hadi mkoa, nchi hadi nchi, wanakwenda. Serikali, wewe unaishi unakoishi, lakini serikali inataka ikutambue wewe ni wa wapi. Sawa, uko hapa, hakuna anayekuzuia, unapata huduma zote za serikali ikiwa hapa, lakini tunataka tukujue wewe ni wa wapi. Wewe ni wa wapi? Wewe ni wa jamaa gani? Wewe ni wa nchi gani? Wewe jiografia inakutambua ni wa nchi ipi, ni wa eneo lipi? Kaisari akatoa maelekezo, kuna mwaka wa sensa umefika na kila watu waende wakaandikwe kwao. Watu walisafiri, watu walisafiri huku na huku, ni mpishano, watu wanaenda kwao kwa sababu serikali inataka iwatambue kutokea kwenye familia zao, kwenye jamaa zao. Na mbingu ndivyo zinavyotaka zitutambue, zituone kwenye makanisa, zituone tuko chini ya wachungaji upi, wachungaji wapi. Kila mtu ajulikane, wewe ni wa mchungaji yupi, wewe ni wa kanisa lipi, wewe ni wa nani, wewe unawajibika wapi, unalelewa wapi, unahudumu wapi, unajenga ufalme wa Mungu katika eneo lipi. Lazima ujue wewe unajenga ufalme wa Mungu, maana ukirandaranda wewe utakuja kujikuta unaishi hata huna unalofanya kwenye kujenga ufalme wa Mungu. Maana Mungu anataka ujenge ufalme wa Mungu ukiwa kwenye familia fulani ya kiroho, ndio na wewe mchango wako wa kujenga ufalme wa Mungu utolee hapo. Wewe unajengea wapi? Huwezi kuwa mlimwengu tu wa pote pote, lazima uwe na familia. Mungu awabariki kwa jambo hilo na Mungu awape neema kabisa. Kama kuna watu walikuwa wanaishi maisha ya kiroho ya kurandaranda kila mahali, hebu pata familia, kaa kwenye familia, tulia kwenye familia, wajibika kwenye familia ya kiroho katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana. Baba mwaminifu, naomba nikushukuru, niseme asante kwa sababu ya wema wako na wajabu na uaminifu wako ambao unadumu vizazi hata vizazi. Naomba ni wachilie watoto wako katika mikono yako tena kwa asubuhi hii wanapotembea na ujumbe huu, Watu wajitengeneze, wajikosoe. Watu waliokuwa wanaishi kama hawajiconnect na familia za kiroho waanze kuzirudia familia zao za kiroho katika jina la Yesu, na waliokuwa hawana wazitafute kutokea sasa katika jina la Yesu. Baba, naomba nikiamini utatusaidia. Amen.